Tumekutana na Chino Kid bana kwenye usiku wa Haujui, na ilikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya Wasafi Festival, na Chino Kid ni moja kati ya wasanii ambao watakuwepo pia. Chino Kid, ndugu yangu, kwema, unazidi kushine bright.
Yeah. Kwema. Yeah, Mungu mkubwa bwana.
Mungu mwema ujue.
Yeah, kabisa.
Mimi nafurahi kuona maendeleo yako ujue.
Yeah, amina.
Yaani mimi ni moja kati ya watu wanaokufurahia.
Yes, kabisa, kabisa.
Wewe ni moja kati ya wasanii ambao wataperform Wasafi Festival.
Yeah, kwa sababu Wasafi ni TV ambayo inatusupport sisi. Na hasa mimi pia na historia nayo kubwa. Unajua mimi interview yetu ya kwanza baada ya kutoa nyimbo tuliipata Wasafi. So, yeah, ndio interview yetu ya kwanza kubwa.
Oh yeah.
So, ni heshima na ni furaha kuwepo mmoja ambayo nitakuwepo kusupport na kuperform katika Wasafi Festival. Yeah.
Oh yeah. Jana ulitangazwa kuwa Nandy Festival na leo umekuwa Wasafi Festival. Hii pia imetufurahisha, lakini pia imetufanya tujiulize, okay, Chino kote kwili yupo. Kuna namna fulani uliwaza mara mbili kwamba kukubali deals zote hizi mbili.
Yes, kwa sababu wote ni familia. Wote ni familia yetu, au sio bwana? Tukiwa kama wasanii tuna haki ya kuwa pamoja na kusapotiana, na mimi kama naweza kufaa katika sehemu yote, nilishasema tangu long time naweza kusupport.
Yeah. Oh yeah. So ratiba yako hizi ratiba zao zimetofautiana au we ratiba yako ya kuwa huko ndo imetofautiana?
Actually ratiba zinatofautiana kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Yes.
So oh yeah.
Na show nyingi nipo Wasafi Festival ndo niko show nyingi zaidi.
Oh yeah. Tukimpata Chino tunampata na crew yake nzima au tunampata yeye pekee?
Yeah, crew nzima.
Crew nzima.
Yes.
Kumbe bei yako inakuwa tofauti kwa sababu unapata crew nzima.
Yeah.
Ah, bei changamka.
Yeah, kabisa.
Bei fulani nzuri.
Na ndio maana umeona tunaendelea.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi uliwahi kupicture siku moja kuwa msanii kama huyu uliye sasa hivi au ni baraka za Mungu tu zimekujia?
Kiukweli sikutarajia kufika hapa zaidi, na sio kiusanii tu, hata kimaisha, kimafanikio sikutegemea kufika hapa. But Mwenyezi Mungu ni mkubwa, nimeweza kufika hapa leo hii, au sio bwana? So namshukuru Mwenyezi Mungu na siwezi kupinga kile alichokipanga Mwenyezi Mungu, au sio bwana?
Oh yeah.
Nitakiendeleza na kukiheshimisha.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi ikitokea sasa hivi mtu anakutambua Chino Kid Dancer, unachukia, unataka utambulike kama msanii?
Chino Kid dancer msanii, na ndo uhalisia wa maisha yangu na hata wa muziki wangu uko hivyo. Yeah.
Wewe you okay wakutambue kama dancer, kama msanii?
Yeah, vyovyote vile.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu kila mtu ananifahamu. So haina shida yoyote hiyo.
Oh yeah.
Yeah.
Watu wanasifia sana kwamba watu walioko kwenye crew yako, kwa maana ya madogo ambao wewe unawaita madogo, wana heshima sana. Hii ni wewe unawatreat hivyo au ni kwa sababu mama yuko around?
Hapana, tunafundishana na kuelekezana kwa sababu haya ndo maisha mazuri ya kuheshimu watu, ya kuwa na nidhamu kwa kila mtu, kwa sababu haitumii muda wala haichukui chochote. Ni kitu hizi tu na kinakufanya unaishi vizuri na watu kila siku bila kupata matatizo yote.
Oh yeah. Oh, uko na bodyguard tangu unaanza mpaka sasa hivi mmoja tu. Una mpango wa kuongeza au huyu huyu anatosha? Maana wewe una crew nzima ujue.
Yeah, yupo mwingine. So kwa sababu yes, hii ni riski.
Yupo mwingine? Yule nasikia ni noma yule. Anasimamaga mlangoni yule. Namjua habari zake ninazo. So wawili tu.
Yeah, kama yeah.
Huko mbeleni tutaongeza au hawa washakuwa familia wanatosha?
Ikitokea kwa sababu nimeshakwambia mimi ni mtu ambaye tunagawana riziki na binadamu wenzangu, so lolote linatokea tunaweza tukaendelea.
Mariam yuko wapi hivi? Sijamwona.
Sala bwana, mtu kapumzika.
Ha, utakagi nimuulizie.
Apumzika, yeah, na spend ya media.
Utaki kabisa. Muoe binti wa watu Chino.
Inshallah, inshallah.
Au mtoto alafu ndoa. Sema wanne aje watano.
Inshallah, vyovyote. Chochote kinachotokea ni heri.
Huyo asubiri ndoa tu huyo.
Chochote kinachotokea ni heri. Yeah.
Aya, neno kwa mashabiki zako ambao wamekuona huko Nandy Festival na huko Wasafi Festival, chochote unachoweza kuambia?
Support kwa sababu show zote ni za wasanii na zote ni zinagawa burudani na wote ni wasanii wazuri. Zungumzia Wasafi ni the best kwenye hivi vitu.
Oh yeah.
Lakini pia my sister Nandy, mtoto wa kike ambaye anasubutu, anapambana, anahitaji pia support. Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Chino, watu wanataka kufanya interview na wewe wengine pia, mimi nikuache ndugu. Simba la Masimba Dangote. Unaona yuko na nyomi lake hapo. Jamal anatangulia mbele kiusalama zaidi, Onesmo yuko pembeni, lakini pia yeye mwenyewe anafurahi kuona watu mbalimbali wanamtizama, wanamgoja kuja kujua usiku wa haujui unaohusiana na nini. Rick Media tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa exclusive zote zinazotokea hapa. Simba la Masimba Dangote, huyo hapo Diamondplatnumz, na kama kawaida nyomi lake ni lile lile kuhakikisha usalama, na huyu hapa mtoto wa mama Dangote, Simba la Masimba Dangote, akiwa ameongozana na Ommy Dimpoz pamoja na Romy Jons kaka yake huyu. Oh yeah, tuko hapa leo kama siku zote ambapo huwa tunakupa exclusive. Diamondplatnumz huyu hapa amekula zake kajo, anakuja kutuambia usiku wa haujui nini ni hicho. Diamondplatnumz akiwa na Ommy Dimpoz, kwa nyuma yuko zake na kaka yake.
Hapa wameweka
Chana na mimi toka huko. Haya, usiku wa haujui D Voice ndo kama hivyo anaingia. Mob ni kubwa katika kuhakikisha anakuja kuwa pamoja na watu wote, anajua haujui ni nini, haujui ni kitu gani. Huyo hapo D Voice, mtu mbaya kabisa, pink fulani ya draft kwa mbali. Hey, mapema kabisa. Ni nini tuko hapa leo? Tuko hapa leo na endelea kubaki hapa hapa Rick Media, kwa sababu ndo home of updates. Tuko hapa leo na Simba la Masimba Dangote tayari kashafika. Namuona director Onesmo hatari kabisa, anahakikisha usalama wa bosi wake. Tuko hapa, endelea kubaki hapo hapo, tunakupa updates zote kupitia Rick Media. Anaelekea zake VIP bwana Diamondplatnumz. So tuko hapa. Mambo Ginja.